Aprili 6, 2026, MwAnA kWeTu alikuwa Musoma mjini. Siku hii mvua kubwa ilinyesha kwa muda kama wa dakika 50, ambapo tangu mwezi wa Aprili uingie mji huu ulikuwa haujapata mvua kabisa. MwAnA kWeTu akawa anafanya usafi wa vyumba vyake huku akipika chai ili ainywe na kipolo cha pilau yake alichopika siku ya Pasaka, yani Aprili 5, 2026. Namna mvua hii ilivyokuwa inanyesha ilimkumbusha MwAnA kWeTu mazingira fulani, eneo fulani ambapo MwAnA kWeTu aliwahi kuishi akiwa kijana sana, ambapo kulikuwa mbali sana nyumbani kwao Mbagala. Eneo hili lilikuwa ni kijiji, na MwAnA kWeTu alikumbuka wakati anakwenda huko, babu yake mzaa baba Mwalimu Fidelis Makwega Kazimbaya alimwambia maneno haya: mjukuu wangu, unakwenda kufanya kazi huko, ni mbali na sisi, lakini maisha ni popote pale. Nakupa shuka mbili za kujifunika na saa moja aina ya motima na begi la ngozi. Ukifika huko usisahau kusali Dominika na jitahidi sana ukiwa hapo, tafuta mzee mmoja unayesali naye ambaye atakuwa na umri mkubwa, kisha awe rafiki yako, awe anakushauri kwa hili na lile. Hakikisha angalau kwa mwezi huo unamtembelea kwake angalau mara moja, ukiwa hata na kilo 1 ya sukari mkononi.
And dance and love and feel at Jabulani. We have had a lovely day at Jabulani.
Huyu mzee atakuwa kinga yako mno na hakuna mtu atakayekusumbua, maana jamii itashangaa huu urafiki wa kijana na mzee una nini? Hapo mjukuu wangu utakuwa salama ugenini. Msikilizaji wangu, ni kuchekesha kidogo, ili begi mpaka leo hii nililopewa na babu yangu bado ninalo, na aina ya mabegi ya ngozi ya rangi ambayo yanapigwa brashi ya kiwi na kung'aa vizuri. Msikilizaji wangu, tambua hili, viatu, mikanda ya kiunoni na mabegi huwa yanang'arishwa kwa kiwi, japokuwa sasa hili limebaki kwa viatu tu, lakini zamani kulikuwa kuna mabegi yanayopigwa kiwi.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
MwAnA kWeTu alifika eneo hili akaanza kazi huku alimzoea sana mzee mmoja aliyefahamika kama Protasi na akawa rafiki mkubwa wa MwAnA kWeTu. Huku historia ya kijiji hiki ilidokeza kuwa mzee Protasi wakati wa ujamaa alikuwa mwenyekiti wa kijiji hiki. Kwa mwezi mara moja nilikuwa naenda kwa mzee Protasi na yeye akajenga ukaribu na mimi, na mara nyingi akitoka Dominika ya tatu ya kila mwezi kusali ibada ya pili anakuja nyumbani kwangu na mkononi akiwa anabeba kuku au bata. Tunaongea huku unapika ugali, tunakula naye vizuri, kisha saa 9 anakwenda klabuni, maana siku hii eneo hili ilikuwa ya gulio. Zawadi hizi za kuku na bata kutoka kwa mzee Protasi zikasababisha MwAnA kWeTu ajenge banda na kuwa mfugaji mzuri wa kuku na bata, huku akiongeza kwa kununua bata wengine aliwanunua gulioni. Kuku wa MwAnA kWeTu walikuwa wanakufa sana kwa magonjwa kadhaa, lakini bata walishamiri mno hadi wanakijiji wakawa wanasema ukitaka bata nenda kwa yule jamaa wa Dar es Salaam, ana bata wengi. Hii nyumba ambayo alikuwa anaishi MwAnA kWeTu ilikuwa na vyumba vinne. Mmiliki alikuwa mzee mmoja Muislamu safi sana, akiwa na mabinti wengi warembo wenye sura nzuri, maumbo ya kuvutia, lakini wachokozi sana. Wapangaji walikuwa wanne. Chumba kimoja alikuwa anaishi kaka mmoja na mdogo wake wa Katoliki. Chumba cha pili mdogo mtu alikuwa na kaka yake wa Katoliki. Chumba kingine alikuwa anakaa kijana mmoja mlokole. Huyu mlokole usiku alikuwa anasali sana, na hata kama mchana wake amefanya dhambi, wapangaji wenzake tutajua, maana namna alivyokuwa anatubu kwa kusali muda mrefu, huku akijuta kwa nini amezini, huku akilia siku kucha. Hapa tunajua kuwa huyu jamaa leo alikuwa na binti wa watu. Ili lilimsaidia mno MwAnA kWeTu kujua kumbe, hata walokole kuna wao huo wanaanguka dhambini.
Siri na Yesu yanifanya niwe jasiri, kwa amani naye dhiki yanifanya niwe jasiri, yaniburudisha nikirukaruka, Hosana ame, yaniburudisha nikirukaruka nikiimba Hosana ame. Nina siri yanifanya kwa amani yaniburudisha nikiruka Hosana, hiyo yaniburudisha nikiruka Hosana. Nina siri naye Yesu kwa amani.
Kumbuka nyumba hii ina vyumba vinne na chumba cha mwisho alikuwa anaishi MwAnA kWeTu peke yake. Katika nyumba hii chumba cha pili alichokuwa anakaa mdogo mtu na kaka yake, maana yake mdogo mtu ndiye alikuwa mpangaji, mlipa kodi. Huyu kaka mtu alikuwa Mkatoliki mzuri sana, kila siku misa ya asubuhi anasali na Dominika pia anasali. Sema kweli ni mpenzi wa Mungu, MwAnA kWeTu nilikuwa nasali Dominika tu. Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kWeTu haya yote anayakumbuka tu, ambayo ni matukio ya miaka mingi akiwa kijana mdogo. Urafiki wa mzee Protasi na MwAnA kWeTu ukawapa mashaka jamii ya Waislamu, wakidhani kuwa MwAnA kWeTu atakuwa na mpango wa kuoa. Hivyo basi mzee Protasi ndiye alikuwa anamsaidia kumtafutia mrembo wa kijiji hiki. Lakini mbona katika mji huu Waislamu kuna warembo wengi? Kwa nini MwAnA kWeTu asiseme neno la mapenzi kwa mabinti yao wa Kiislamu? Au MwAnA kWeTu mdomo wake ulikuwa mzito? MwAnA kWeTu alikuwa domo zege? Hapa anahitaji msaada kwa mzee Protasi. Awali MwAnA kWeTu hakujua kama kuna hoja hii, lakini rafiki mmoja wa MwAnA kWeTu Muislamu anayefahamika kama Rajabu, kuna siku alimfuata MwAnA kWeTu na kumwambia hivi: Makwega, sema kama unataka kuoa tukupe binti yetu, usiwe muoga, maana tunamuona mzee Protasi ni rafiki yako sana, ameshakutafutia binti wa hapa kijijini. MwAnA kWeTu alimjibu rafiki yake huyu bwana Rajabu kuwa hilo hapana, mzee Protasi ni rafiki yangu tu, ananielekeza tu namna bora ya kukaa na nyinyi, hakuna kingine. Msikilizaji wangu, kumbuka MwAnA kWeTu yupo kwake anafanya usafi wa nyumba yake anayoishi, na hapa anayakumbuka haya matukio ambayo ni visa vya maishani mwake akiwa kijana sana, visa vya kweli kabisa. Jumapili moja tukaenda kusali vizuri na kisha kurudi nyumbani pamoja, huku yule mlokole kenda katika kanisa lake kusali, ambapo ibada zao zilikuwa zinatumia saa nyingi sana. Katika kundi hili la watu watano, vijana wa Katoliki tu, kukawa na vijana wawili siku hii kanisani hawakupokea Ekaristi Takatifu. Kukawa na mjadala, mbona nyinyi hamjapokea? Haya yanasemwa na kaka yule mtu mzima ambaye alikuwa anasali sana kila siku, yani Jumatatu mpaka Ijumaa, lakini misa zile za asubuhi, lakini pia na misa za Dominika alikuwa akosi. Huku hapa akikaa na mdogo wake. Jamaa, hii ni Jumapili ya tatu au ya nne, fulani na fulani, kwa nini hampokei? Kama kuna shida nendeni mkamgame parokiani, kuna mapadri wawili. Haya yalikuwa maneno ya kaka mmoja mkubwa ambaye alikuwa na mke huko alipotoka. Miongoni mwao ambao hawakupokea, MwAnA kWeTu hakuwa miongoni mwao. Kimoyomoyo kila mmoja akawa anasema, huyu kaka maana yake kwamba tukiwa kanisani anatufuatilia kuwa leo fulani kapokea ama hajapokea. Huyu kaka namna gani, mbona anatufuatilia? Huyu kaka akasema, hapa tunapokaa tuna jamii ya Waislamu wengi, Inatutazama namna Wakristo tunavyoishi. Humu ndani yupo mlokole na yeye anatuangalia namna sisi Wakatoliki tunavyoishi, na sisi vile vile tunamtazama yeye anavyoishi. Na jana niliwasikia mlikuwa mnamtania kuwa alikuwa na mwanamke na mmejua wakati anatubu usiku kucha. Mkumbuke na yeye anatuangalia vizuri sisi namna tunavyoishi. Haya, niambieni kwa nini hamjapokea? Jamaa mmoja miongoni mwa wale wawili ambao hawakupokea akasema, mie sijapokea kweli, lakini mwenendo wa padri huyu ambaye amesalisha misa ya leo mimi simwamini, na hata akisalisha misa zake mimi huwa sipokei, simpokei Yesu Kristo takatifu. Kikundi cha hao vijana wakawa wanataka kujua shida nini. Hata naye MwAnA kWeTu naye alikuwa anatamani kujua tatizo nini la padri huyu na wajamaa wana shida gani, kuna nini kimetokea. Jamaa akasema haiwezekani kasisi atoke kulala na mwanamke kisha aje altareni aje kuubadilisha mkate kuwa mwili wa Yesu na divai kuwa damu ya Yesu. Hili ni jambo geni kwa MwAnA kWeTu, anashangaa sasa. Huyu kaka mkubwa akamuuliza huyu kijana wa pili, na yeye akajibu hivyo. Huyu kaka mkubwa alikuwa anatoka familia yenye watawa wengi na mapadri wengi. Akalibeba jambo hili akasema atalifikisha pahala husika. Akasema nitalifanyia kazi tu na litafanyiwa kazi na kanisa.
Bwana Mungu ndiye aliyefanya jambo hili, nalo ni la ajabu sana kwetu. Jiwe walilokataa waashi, jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilokataa waashi, jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Kwa hakika kibinadamu vijana hawa ndani ya nyumba hii akiwemo MwAnA kWeTu walitamani kuyajua zaidi haya mambo juu ya wadada wale wanaotuhumiwa. Majina kadhaa yalitajwa. Baadaye akaja mzee Protasi na bata wake mkononi. MwAnA kWeTu akapokea akamshukuru sana. Kisha hoja juu ya hawa vijana ikiwekwa mezani na kukawa na mjadala mrefu sana. Mzee Protasi mwishoni akasema maneno haya: katika maisha yetu zipo tuhuma ambazo binadamu anaweza kutuhumiwa, na tuhuma mbaya ni tuhuma ya kufisha mwili wa binadamu mwenzako. Binadamu mwenzako yuko hai, umemfisha. Hii ni tuhuma mbaya. Tuhuma nyingine mbaya ni kufisha roho, kufisha imani ya mwenzako. Hii ni tuhuma ya kufisha roho ya binadamu mwenzako. Hii ni tuhuma mbaya, inafisha imani ya dini ya muhusika. Katika ulimwengu huu, ukiwa kiongozi wa watu, iwe kisiasa au kiroho, panapoibuka tuhuma kama hii ni mbaya sana, inaua imani ya walio chini yako. Jambo hili kama ni la kweli, litabebwa na kanisa litafanyia kazi.
Ewe Bwana Mungu, tunakusihi utupe baraka. Jiwe walilokataa waashi, jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Limekuwa jiwe kuu la pembeni. Jiwe walilokataa waashi, jiwe imara, limekuwa jiwe kuu la pembeni. Limekuwa jiwe kuu la pembeni.
Kikao hicho kiliisha. Mzee Protasi alishuka zake gulioni kwenda kuendelea na shughuli zake. Manake mzee Protasi alikuwa anakunywa sana pombe, kwenda kunywa pombe zile za kienyeji siku ile ya gulio. MwAnA kWeTu baadaye alihama eneo hili na kujua kilichotokea kwa jamaa wale na parokia ile na hata kasisi yule aliyekuwa anatuhumiwa.
Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya, baraka upate baraka.
Haya, msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu aliyakumbuka tu Aprili 6, 2026 na kuamua kuyaweka katika makala haya unayosikiliza.
Leo unaongea juu yangu, Kesho yatakuzunguka wewe. Ukimtupa mwenzio kwenye kivuli, kesho mwanga utakukosa tena. Ukicheka machozi ya jirani, ukilia nani atabaki? Kile unachokisema kwa hasira kinarudi moyoni, kinapunguza pole pole. Wewe sema wema, ukisema sema kwa upendo. Wewe kata tamaa ya laana, ukimwaga uchungu utakunwa mwenyewe. Mdomo uliponza kichwa, chunga sana kinywa chako, usinene mabaya, usinene mabaya. Baraka upate baraka, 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 baraka. Ukitamka heri, heri itarudi. Ukitupa moto, moto utakuchoma.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Mzee Protasi aliyasema maneno haya: katika ulimwengu huu, ukiwa kiongozi wa watu, iwe kisiasa au kiroho, inapoibuka tuhuma ya kuwafisha watu kiimani, kiroho au kimwili, ni mbaya sana. Inaua imani ya unaowaongoza na kuwakatisha tamaa kabisa wenzako. Hapa lazima tuhuma hizo zichunguzwe na zifanyiwe kazi haraka ili kurejesha imani ya walio chini. Kibaya kule kutuhumiwa tu, hata kama sio kweli, uhalali wa mhusika kukalia nafasi hiyo eneo hilo unaondoka. Ni heri ukafanye kazi mbali na hapo. MwAnA kWeTu pia amemkumbuka mpangaji mwenzake mlokole ambaye wakati huo akifanya dhambi utajua tu, maana ilikuwa inamnyima raha wiki nzima. Unamuona namna anavyotubu. MwAnA kWeTu akajua kumbe hata waliookoka huwa wanaanguka dhambini. MwAnA kWeTu upo, kumbuka hata waliookoka huanguka dhambini. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.